Mimi nailaumu TFF, narudia tena, nailaumu TFF na bodi ya ligi. Wale ndio wame entertain. Hawa watu ni kama miungu watu. Sisi tuliwahi kulalamika sana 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 tukiwa champions. Tukiwa championship tulilalamika mno. Lakini hawajali, hawajali hata kidogo. Labda kwa kuwa giant team kama Yanga sasa inaamua kwenda upande wa pili, kutoka kabisa uwanjani, sio kutoka nje ya uwanja, kutoka kabisa.
Nje ya uwanja.
Kwa sababu maana yake sio uwanjani, wanaenda nyumba ya mtu.
Maana pale walivuka barabara kabisa. Ndio.
Sasa tuone sasa Giant naye kaanza kulalamika, tuone kama hawatafanya kazi.
Kule Simba tena wakuvalia vyumbani.
Lakini mimi kwa ubinafsi wangu niliamua kufanya research ya hicho kitu, nikaanza kutafuta haya madawa, ni kweli yapo. Nikatafuta watu wawili watatu, wakaniambia bana, kama unataka hayo kuna ya milioni 2, kuna milioni 3, kuna ya 500,000, kuna ya milioni 1.5. Sasa mimi nikajiuliza hizi bei wanazitoa wapi?
Za hayo madawa.
Mimi nikaongea na mtu yuko TFF, nikamwambia mbona hiki kitu kiko wazi sana, mbona mpaka bei tunaijua? Yule mtu wa TFF akaniambia, Hagila, achana na hii watu kupeleka maadili.
Maadili.
Hawa watu ndio hawa hawa timu zao ndio zinacheza hivyo hivyo.
Wanakomoana.
Timu zao za watu wa TFF zikikwenda kunani, wale wale ndio wanatupeleka yale madawa,
Ah, kwamba TFF kuna watu wenye timu hizo.
wana timu. Kwa hiyo wale wale wanapeleka yale madawa. Kwa hiyo wewe ukilalamika, wale wanakupeleka maadili, wanakufungia, wanafanya nini, wanafanya nini. Sasa sisi tunaangalia tu hivi. Unaweza kuamini mimi TFF nikienda uwanjani wanadai mimi niende VIPB, yani kukaa na washabiki.
Wewe mpaka leo
Mimi nikienda uwanjani wananiambia nenda wewe una VIPA, wewe nenda B.
ukae VIPB.
Wakati akija nani Harmonize sijui wapiga mziki wale, atafanya hivi watu wanaingia, watu wanaingia.
Eh, ndio waimbaji wanampitisha.
Lakini mimi ni stakeholders, mimi na groom watoto, nina historia na nina barua ya chama cha mpira Tanzania TFF ya kuappreciate mchango wangu ndani ya national team.
Ndio. CV yako ni kubwa.
Barua ile ninayo mpaka leo. Nina barua ya Simba ya kuappreciate kile nilichokifanya ndani ya Simba, ninayo mimi. Nina cheti Simba wamenipa, nina cheti TFF wamenipa. Sasa hawa TFF ambao sisi tukienda uwanjani, kwanza hata ukiwaombea kibali tu wanakupa VIPA, yaani hawakuoni kama una thamani. Kwa hiyo vitu vingine unaamua kuwa low profile. Kwa hiyo hata haya mambo ya madawa sisi tumeyajua, lakini tunaogopa kuwa kimbelembele. Mwisho wa siku utafungiwa kwa sababu wao wanatafuta nani ana chokochoko wampeleke maadili, na maadili ni wao, kila kitu ni wao. Hata ukikata rufaa, yani TFF, kamati ya maadili inateuliwa na rais wa TFF, ya rufaa inateuliwa na kamati na rais wa TFF. Hapa hatuna mahakama ya michezo, hatuna mahakama kama CAS, hatuna. Kama ingekuwepo basi watu wangefanya, au hala ili swala la madawa wangeshapeleka CAS siku nyingi tu, wakafungua kesi pale, ingawa inawataka kufata mlolongo, wangefuata mlolongo, si watatupa, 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 lakini wataenda CAS na pale kesi itasikilizwa, lakini hatuna.